Mtazamaji wa ZTV, karibu kwenye dondoo za magazeti, ikiwa ni Machi 9 ya 2023 siku ya Alhamisi. Hapa ninayo magazeti kadhaa na tunaanza na gazeti la Mwananchi. Ukurasa wake wa mbele kabisa, habari kubwa inaandika siasa bila vurugu. Mbowe amweleza Rais Samia kuwa Chadema iko tayari kusamehe na kusahau mateso. Aeleza magumu waliopitia. Sakata la kina Mdee. Bawacha washusha nondo. Rais azijibu akitoa matumaini. Atoa ahadi ya katiba mpya. Habari nyingine, simulizi ya shehe aliyefia gerezani. Wapeni nafasi wanawake waonyeshe uwezo wao. Ajali ya ua 10 Geita, 49 wajeruhiwa. Nikirukia kwenye gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa juu kabisa linaandika Dkt. Mwinyi hataki hasara mashirika ya umma. Tanzania mpya, Rais Samia aandika historia kisiasa nchini. Ahutubia Chadema, ahimiza amani kujenga nchi. Na kwenye picha hapa kwenye ukurasa huu wa mbele kabisa wa gazeti hili la Habari Leo inamuonyesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa anakabidhiwa tuzo Rais Samia hapa. Habari nyingine inasema Chadema wampa tuzo ya maridhiano Samia, Mbowe amsifu kwa kuliunganisha taifa. Nikirukia kwenye upande wa gazeti la Nipashe ukurasa wake wa juu kabisa linaandika Samia sibagui, wote ni wangu. Mbowe asema kuna hifadhina wasioitakia mema Tanzania. Wanawake wa The Guardian wawakumbuka wagonjwa Mwananyamala. Mwakilishi wa Nipashe kanda ya Ziwa afariki dunia. Hii ni kutokana na ile ajali ambayo imetokea kule mkoani Geita ambayo iliua watu 10 na kujeruhi 49. Nikienda kwenye upande wa gazeti la Majira ukurasa wake wa mbele kabisa unaandika uamuzi Rais Samia waipa somo dunia. Mbowe akunwa na Samia kwa kulinda makubaliano. Miaka miwili ya Samia na mafanikio ya shirika la utawala wa meli. Bonde la Rufiji kulinda vyanzo vya maji. Ajali nyingine ya ua 8 ya jeruhi 49. Uchumi wa Afrika Kusini umeanguka zaidi ulivyotarajiwa. Hilo ni gazeti la Majira. Upande wa gazeti la Uhuru ukurasa wake wa juu kabisa linaandika haijapata kutokea. Chongolo aitaka wizara kufanya sensa ya mifugo. Serikali ya SMZ ilivyofanikiwa kudhibiti mfumuko wa bei bidhaa. Gazeti la Machinga ukurasa wake wa juu kabisa linaandika Chadema wamkubali Rais Samia. Harufu ya rushwa, madai mapunjo ya mishahara Benki Kuu. Mpango awakaribisha wawekezaji katika fursa za kiuchumi nchini. Mbowe alitega bunge sakata la Mdee na wenzake. Gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele kabisa linaandika Dr. Samia afunga kazi. Aandika historia mpya ya aina yake dunia kwa Rais Samia kualikwa na kuhutubia mkutano wa chama pinzani. Kuna picha mbalimbali zikionyesha jinsi gani wanawake walivyoadhimisha sikukuu ya wanawake duniani, ambapo mkutano huu uliandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuweza kumkaribisha Rais Samia katika mkutano huo. Nikihamia kwenye gazeti la Mwanaspoti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, linaandika ukurasa wa mbele kabisa, raha sana robo ile, Feisal GSM ana kwa ana da, ramani ya Simba pointi za Oroya. Hapa kwenye gazeti hili la Mwanaspoti picha ya juu kabisa ambayo ni picha kubwa ni inamuonyesha hapa Fiston Mayele, Bakari Nondo Mwamnyeto, Joyce Lomalisa Mutambala, ambapo jana baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 klabu ya soka Yanga imejikita nafasi ya pili na kufikisha pointi 7 kwenye msimamo wa kundi lao kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa chini kuna picha za wachezaji wa Simba, kuna Clatous Chota Chama, Mzamiru Yassin, Mohamed Hussein pamoja na Moses Phiri. Inonga Mayele katikati ya mastaa Ulaya. Mwamuzi ajipa nyekundu atoka. Sababu nzito kifo cha Mobi. Mpo Gabriel Jesus karudi.
Malizia na gazeti la Wamachinga Sport linaandika ukurasa wake wa mbele kabisa, Yanga Sports Club waifanya vibaya Real Bamako, waipiga 2-0 kwa Mkapa. Wadau wa soka watabiri kiwango cha soka Tanzania kukua. Faisal Salum atimkia mji mtakatifu wa Maka. Basi haya ni baadhi ya magazeti siku hii ya leo Alhamisi ya Machi 9, 2023. Kwa habari zingine nyingi endelea kusalia nasi ZTV na usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare.